Tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC inachunguza madai ya unyakuzi wa ardhi ya umma katika mtaa wa Karen, kaunti ya Nairobi.
Ardhi hiyo ya ukubwa wa ekari 5.12 ambayo ni mali ya serikali ya kaunti ya Nairobi imenyakuliwa na watu binafsi ambao wanadai fidia ya shilingi milioni 1.2 kutoka serikali ya kaunti.
Kwa mujibu wa naibu afisa mkuu wa tume ya EACC Abdi Mohamud, sehemu ya ardhi hiyo ya thamani ya shilingi milioni 400 ilitengewa ujenzi wa kituo cha maji taka na nyumba za wafanyikazi wa kaunti ya Nairobi, na kwa sasa inatumiwa na kampuni ya huduma za maji ya Nairobi kama eneo la maji taka. Tuyapate mengi kutoka kwake Abdiaziz Hashim.
Ardhi hii inasheheni mandhari mazuri. Kuna mimea ya kuvutia macho. Hii ni ardhi ya hivi punde kuzozaniwa katika jijini kuu la Nairobi. Ardhi hii ya ekari 5.12 katika mtaa wa Karen ni mali ya serikali ya kaunti ya Nairobi na inadaiwa kunyakuliwa na watu binafsi ambao sasa wanadai fidia ya shilingi bilioni 1.2 kutoka kwa serikali ya kaunti.
These people have the audacity not only to grab and to create fake documentation, but to claim compensation. So you steal and then you ask for compensation of around 1.2 billion. I think they should be not only arrested but given a medal for bravery, because that is just impunity of the highest order.
Suala hili sasa linachunguzwa na tume ya kukabiliana na ufisadi humu nchini EACC, ambayo inachunguza madai ya ulaghai katika uhamishaji ardhi kwa Davjohn.
However, sometime in 2013 or 2012 thereabout, a private developer allegedly acquired title to that property.
Kwa mujibu wa naibu afisa mkuu wa tume ya EACC Abdi Mohamud, wastawishaji hao wa kibinafsi wanaaminika kupanga njama ya ulaghai wakishirikiana na maafisa wakuu wa serikali ya kaunti na wizara ya ardhi ambao pia wanachunguzwa.
We will be able to take the necessary actions against any individuals who may have illegally acquired that particular property. We also want to be enjoined in that suit in court so that we recover that property for the public.
Sehemu ya ardhi hiyo ilitengewa ujenzi wa nyumba za wafanyikazi wa kaunti ya Nairobi na bado inatumiwa na kampuni ya huduma za maji na uondoaji taka ya Nairobi kama kifusi cha maji taka.
There are many, many more parcels. We've discovered actually close to 700 parcels of land that was surrendered to the county of Nairobi. When a subdivision is done, there's a percentage that reverts to the county.
Sakaja alidai kuwa ardhi zaidi ya serikali ya kaunti ya Nairobi iliyonyakuliwa imetambuliwa.
I wanted to show you an example of what we intend to do with recovered parcels of land. This is going to be the Mutuini market that they've wanted for decades, yet there's been no development on this side.
Abdiaziz Hashim, Darubini Wikendi.